Bibie anapofika sebleni anashangaa kukuta ugeni ambao hakutarajia. Mtazamaji, hii ni Sabo Global, nami ni mtangazaji wako Bonzo. Awali ya yote, ningependa usubscribe katika chaneli yetu kuonyesha kutusapoti kwa kazi hizi nzuri. Karibu sana, tuanze pamoja. Baada ya purukushani hizo zote, mshikaji anaitwa Femi anakutana na mashosti wa yule bidada ambaye ametoka kugombana muda sio mrefu. Wanajuliana hali pale, anawaambia huyu rafiki yenu ana matatizo gani? Maana mi nimetumwa kwa ajili ya kufanya kazi, lakini yeye amenipayukia. Najaribu kumwelewesha haeleweki. Wanamwambia mzoee tu, ndivyo alivyo. Wale mabesti wanaporudi ndani wanakutana na Mimi. Mimi anawauliza mmekutana na yule kichaa pale nje? Wanamshangaa, wanamuuliza kichaa gani? Si yule aliyetoka hapa ndani? Namwambia kumbe ndio maana anasema we ni mkali kama pilipili, maana umemfanyia mambo ambayo hayaeleweki. Mimi anasema amesema hivyo, mimi ni mkali kama pilipili, ngoja nitakuja nimuonyeshe. Mchizi wa kuitwa Femi anahamia katika nyumba ambayo wanakaa madada hawa watatu. Mchizi anakutana na mmoja kati yao na kumwambia kuanzia sasa tutakuwa ni majirani, tutakuwa tukikaa pamoja. Ah, sawa, haina shida, karibu sana jirani mpya. Nimepata chumba hapo nyuma, kwa hiyo tutaendelea kuonana kila siku. Msalimie na yule rafiki yako yule mwingine. Anavyorudi ndani anakutana na huyu bibie Mimi. Mimi anamuuliza kuna nini? Anaambiwa yule mtu ambaye unamchukia amepanga katika nyumba hii. Mimi anakasirika na kumpigia baba mwenye nyumba, anamuuliza hivi unawezaje kumpangisha mtu wa hovyo hovyo hapa? Baba mwenye nyumba anamwambia sio shida yangu hiyo, mimi ngoja nimtafute huyu baba mwenye nyumba, inabidi anirudishie hela yangu, haiwezekani nikapanga katika nyumba moja na kichaa. Rafiki zake wanamwambia kwani huyo kijana mbona ni mzuri tu, hana shida yoyote, hebu jaribu kuzoeana naye. Nizoeane na kichaa? Hata iweje, siwezi nikazoeana na mtu kama huyo. Mimi anirudishie kodi yangu iliyobaki niweze kuondoka hapa. Femi anakutana na Shana na kumuuliza vipi, salamu zangu zilifika? Salamu zipi? Nilimtuma rafiki yako aje akusalimie. Ah, labda alisahau. Ah, usijali. Kuanzia leo mimi ni mpangaji mwenzenu humu ndani, tutakuwa tunaishi pamoja. Kwa hiyo na imani mtanipokea vizuri majirani zangu. Usijali sana, karibu. Ah, asante, kuna sehemu naelekea, tunaweza tukaongozana. Shana anavyorudi ndani anamsimulia Nicole, nimemuelewa sana Femi. Mimi anamwambia sifa ya mwanaume ni nguvu za kitandani. Kama mwanaume hawezi kupiga mechi ya masaa 2, huyo sio mwanaume. Shoga yake Nicole anamwambia natamani niwe na nguvu kama zako, usijali, nitakupa mazoezi ya kutosha. Mashosti wakiwa wamekaa sebleni wanasikia ugomvi mkubwa huko chumbani. Nyanyuka pumbavu, mvivu wewe, umekuja kunichafua tu. Nilikwambia kama huwezi kupiga mechi masaa 2 usinisumbue. Sasa umekuja hapa unajifanya wewe ni shababi shababi, kitu gani wewe mwanaume mpuzi? Toka hapa, sitaki kukuona. Yule dada akamzalilisha vya kutosha jamaa. Shana akakutana na Femi. Femi akawa anamlalamikia, anamwambia hivi, na wewe ulikuwa ndani wakati rafiki yako anajidhalilisha? Shana anamwambia Femi, rafiki yangu ni mzuri sana. Hata hivyo tuache kuongelea mambo ya rafiki yangu, hebu tuongelee kuhusu wewe. Femi anamuuliza tuongelee kuhusu nini? Basi tutembee tuongelee, unipe stori kuhusu wewe. Ukaribu wa Femi na Shana unazidi kukua. Hapa tunamwona Femi anakutana na Mimi. Mimi ni bibie wa ugomvi siku zote, anamwambia we mpuzi, umeanza kuniongelea vibaya tena, wewe umeshindwa kupita tu na kuendelea na mambo yako. Kwani mimi naongea na wewe? Mimi nimesema tunasikia mbwa anabweka. Mbwa, mbwa mwenyewe, mbwa babako, mbwa kwenu wote mbwa. Na hapa tunamwona Femi akiwa na hawa bibia wawili wakipiga stori. Stori zao zilikuwa ni stori zinazohusiana na masuala ya mahusiano. Wakati wanaendelea na stori zao, mara bibia wa kuitwa Mimi akaingilia na kuvuruga stori hizo. Anasema nilikuwa na mwanaume mmoja, mwanaume alikuwa haeleweki. Stori zikamkata Femi akaamua kuondoka. Hapa tunamwona tena bibia wa kuitwa Mimi akiwa na bwana wake. Bwana wake huyu anaitwa James. James anasema, bebi, naomba unisamehe, nimeamua kujirekebisha, nitajitahidi wakati ujao. Nimeshakwambia huwa sirudii matapishi, ondoka kwangu mpuzi wewe, mtu wa mechi ya dakika 2, dakika 2 kitu gani?
Wakati James anaondoka akawa anamtupia maneno Femi. Hapa tunamwona Shani anamlalamikia Mimi, anamwambia hivi, wewe umejiona kwa kuwa una nguvu kama za tembo ndio una ruhusa ya kumdhalilisha kaka watu, hufanyi vizuri. Ah, mimi nilishawaambia mwanaume kama apigi mechi ya masaa 2 huyo mwanaume hafai kuwa na mimi. Alafu naona mnaniongelea upuuzi tu, ngoja niondoke zangu. Marafiki wakiwa wamekaa sebleni wanashangaa kumwona Shana anatoka chumbani na Femi, wakawa katika mshawasha wa kujua ni kitu gani kiliendelea huko ndani. Alivyorudi sasa akaanza kujipalilia mwenyewe, huyo mwanaume ni mashine, huyo mwanaume anapiga mechi balaa. Stori zile zilimkata sana Mimi, akaamua kuondoka kwenda chumbani. Akiwa yuko chumbani, Mimi akaonekana yupo kwenye tafakari kubwa sana, sijui alikuwa anafikiria nini. Siku iliyofuata Mimi akamsalimia Femi. Femi akabaki katika kushangaa na shangaa, huyu mwanamke amebadilishwa na nini? Ila hakujali sana, akapotezea. Kuishi vizuri na watu ni jambo la muhimu sana. Bibi wakati anatoka ndani akajikwaa akateguka mguu. Wa kumsaidia alikuwa ni huyo huyo Femi ambaye ni adui yake mkubwa. Anamwambia, mguu nauma, mguu nauma. Vipi ndani kuna mabandeji nikakufanyia huduma ya kwanza na kukutibu? Akamwambia yamo. Jamaa akambeba akaingia naye ndani akawa anamfanyia huduma ya kwanza. Mgonjwa ana masharti kweli. Wewe usinikande kwa nguvu, usinikande kwa nguvu. Jamaa anamwambia nikuache, nikikuacha huu mguu utavimba. Basi endelea kunikanda, ila kanda taratibu, maana naumia sana. Najua naumia, ila jikaze. Hii huduma itakusaidia sana. Baada ya hapo ukiona mambo hayaendelei vizuri unitafute. Baada ya hapo tunamwona bibie Shana anaongea na Femi, anamwambia sasa hivi naona unatibu miguu ya watu bana, umekuwa daktari. Eh, nilikuwa nafanya huduma tu. Ah, huyu mtu si ulikuwa ongea naye vizuri, ulisema hata mbaki wawili duniani huwezi ukaongea naye. Ah, nilikuwa nafanya ubinadamu, huo binadamu ningefanya kwa mtu yoyote. Ah, basi nahitaji kutumia bafu lako, unaweza ukalitumia, hamna shida. Waswahili wanasema mapenzi ni kikohozi. Bibi wa kuitwa Mimi akaamua kwenda kutoa shukurani kwa mwamba wa kuitwa Femi. Alivyofika pale, Femi anamuuliza, usijali, hivi unaweza ukaingia ndani tukapiga stori, sitakulazimisha. Ah, haina shida. Hapa tunamwona Shana naye akiwa anajiandaa kwenda kwa Femi. Shoga yake Nicole akawa anamuuliza, hivi itakuwa mechi ya mtu tatu? Na mimi natamani niunge ili tuwe mtu nne, maana nasikia inafurahisha sana. Unaongea upuuzi gani? Nakwambia nimemwona Mimi akiingia mle ndani, natoka aingie hajatoka. Mimi haiwezekani, ngoja niende nikathibitishe hilo. Nyumbani kwa Femi, Mimi alikuwa anapiga naye stori za kawaida tu, anamwambia siku ile nilikuwa mkali kwa sababu uliingia bila hodi. Ah, lakini si nilikujulisha nikakuelekeza kwamba nimetumwa. Ah, ila uliingia bila kupiga hodi, ulitakiwa upige hodi unavyoingia kwa watu. Baada ya hapo stori zilivyoisha, Mimi akaondoka. Kufika nyumbani anakutana na Shana. Shana akiwa na hasira anamwambia, hivi nilivyokuambia kwamba yule jamaa anapiga mechi za kibabe, kwa hiyo sasa ndio unataka umtesti. Hivi wewe kwa nini huridhiki na wanaume? Mimi anamwambia, sikiliza, Femi ni mtu mzima na mimi ni mtu mzima, kwa hiyo huwezi ukatupangia tuwe na nani tusiwe na nani. Hebu usiniambie upuuzi huo. Ukaribu kati ya daktari na mgonjwa unazidi kupamba moto. Hapa tunamwona daktari akiwa amemtembelea tena mgonjwa wake. Kufika pale wakawa wanapiga stori mbili tatu, wanaelezana mambo yaliyotokea hapo kipindi cha nyuma, lakini Mimi akawa anamwambia hebu usiziongelee hizo stori. Ah, sitarudia tena, sitaongelea. Ah, lakini ulikuwa mkali jamani, si umesema utaziongelea hizo stori, achana nazo. Baada ya hapo tunamwona Nicole akimsimulia bibie Shana kwamba naona ukaribu wao Femi na Mimi unazidi kuwa mkubwa, nahisi kuna kitu kinatengenezwa hapo, kuna something inatengenezwa hapo, hawa watu watakuwa wamependana. Mimi ni tapeli, hawezi akampenda Femi, anataka tu kumchezea kijana wa watu, na mimi nitahakikisha nazuia hilo. Siku iliyofuata bomu la kwanza linazaliwa katika mapenzi ambayo bado ni machanga. Ex wa Femi anafika, wao baby, nilikumisi sana. Twende basi nisaidie kubeba begi. Ah, Femi anashangaa, wewe umefuata nini hapa? Ah, baby, nisaidie basi kubeba begi, mbona unaacha mabegi nyuma jamani?
Huu ukawa ni mwanzo mbaya katika penzi hilo. Baada ya hapo tunamwona Femi akirudi kwa Mimi na kumwambia huyo sio mwanamke wangu. Sasa unaniambia ili weje? Unahisi kuna haja ya kunielekeza kila kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yako? Mimi hayo hayana maana kwangu. Jamaa akampiga mate pale. Baada ya kumpiga mate akamuuliza, hebu niambie, na hiki hakina maana. Usiendelee kujisumbua kunielekeza. Huo ni ujinga na upuuzi mbele yangu. Baada hapo tunamwona bibi wa kuitwa Mimi anarudi ndani, analia vibaya sana kutokana na maumivu ambayo ameyapata. Kumbe naye alishaanza kujenerate hisia ndani yake za kumpenda huyu mwamba wa kuitwa Femi. Taratibu anaanza kuingia katika mstari. Wakati Mimi analia huku Femi naye hapati usingizi, anamuuliza yule ex wake, wewe unakaa hapa mpaka lini? Ex naye anashangaa, nimekuja hapa kwa mpenzi wangu, mbona unanifanyia mambo ya ajabu? Mpenzi wako lini? Upenzi wangu mimi nawe uliisha uliponisaliti kwa rafiki yangu. Sikiliza, mimi bado nakupenda. Hayo mambo silishaomba msamaha. Wewe mtulale, kesho utaondoka. Siku iliyofuata tunamwona Femi akionyesha kujali, anakutana na bibia Mimi, anamuuliza unaenda wapi? Naenda kazini, unanionaje? Ah, kazini mguu wako bado hujapona. Wewe anakuhusu nini? Mfuata mambo yako. Bibie ex akawa anaangalia kule mambo yanaendelea, akaona ha, kumbe huyu ndo anayemtia jeuri mwanaume wangu, ngoja nimfuate. Bibie ex akamfuata na kumwambia, sikiliza bibie, kaa mbali na bwana wangu. Wewe unamwona mwanaume alishachukuliwa, lakini unamfuatilia. Kwa nini unamfuatilia? Kwa nini king'ang'anizi? Mimi naye anamwambia, sikiliza, mwanaume kama ni wako, kwa nini uje kumtafuta kwangu? Alafu sikiliza, siku nyingine usinisumbue kuniambia mambo ya kipuuzi puuzi. Kaa mlinde mwanaume wako. Baada ya hapo Mimi anaingia ndani na kuwaambia shoga zake, hivi mnaamini kile kijana mke kimenifuata na kunichimba mkwala eti nikae mbali na Femi? Ah, sasa si ni girlfriend wake, wewe unafikiri angefanyaje? Girlfriend wake wapi? Hamna kitu chochote anachofanya. Ah, sasa mle ndani kwake anafanyaje? Ah, mnajua mimi nataka nizuie hiyo kitu kwa sababu nimeanza kumpenda Femi. Femi akakutana na Mimi. Mimi akamwambia hebu nipishe, siwezi kutoka njiani mpaka uniambie shida ni nini. Mimi akamwambia mwanamke wako. Baada ya hapo tunamwona Nicole akimwambia unajua rafiki yangu anakupenda sana na hii ni mara ya kwanza sijawahi kumuona akiwa katika hali kama hiyo. Femi anashangaa, Nicole una uhakika kuwa ananipenda mimi? Baada ya hapo jamaa akaenda kuwasha moto na kumtimua yule mwanamke, anamwambia we mpuuzi, umekuja kwangu kama mkosi. Kwanza ulinisaliti na rafiki yangu, sasa hivi siwezi kuvumilia, unataka kuniharibia penzi langu. Em, toka, sitaki kukuona kwangu na nisikuone tena, nikikuona miguu yako halali yangu. Jamaa alimwashia moto kweli, akawa amemfukuza pale. Baada ya hapo tunamwona bibie Shana akirudi ndani na kumwambia, hivi wewe Mimi una roho mbaya sana, kwani umeharibu penzi la mwenzako? Mimi sijaharibu, sijamwambia akamfukuze huyo. Umefanya hivyo wewe ndio utakuwa umemshinikiza yule mwanaume, anakupenda. Kwa hiyo nawe umetambua udhaifu wake ukaamua kufanya hivyo. Mimi hajamshinikiza bana, hajamfanyia chochote. Acha kutetea ujinga, mimi namjua. Baada ya hapo Femi akawa amefika chumbani kwa Mimi na kumwambia, vipi, tunaweza tukaongea? Mimi anamwambia tunaweza tukaongea, hebu niambie ukweli, nimesikia maneno kutoka kwa Nicole kwamba unanipenda. Nakupenda. Jamaa akala juisi pale. Baada ya kula juisi, mambo yaliyoendelea pale, kaa mbali na watoto. Huku upande wa pili Shana anakunywa kweli pombe, anasema yani Femi, wewe kunifanyia hivyo mimi ndo nilikuwa wa kwanza kukupenda. Namwona Nicole akaja kumnyang'anya pale na kumwambia tulia rafiki yangu, kuna maisha baada ya haya, acha kujistress, mwanaume hakutaki, hakutaki tu. Hivi mimi sio mzuri? Wewe ni mzuri. Baada ya hapo tunaona bibie Mimi ameamua kusimulia ukweli kwa rafiki zake na kuwaambia, sikilizeni, mimi sijawahi kuwa na mwanaume, sijawahi kupenda mwanaume yote. Mwanaume wangu wa kwanza ni huyo. Yaani hizo zote za nyuma zilikuwa ni story tu, sijawahi kulala na mwanaume masaa mangapi kitandani. Ulikuwa ni uongo tu, kwa sababu nyewe mlikuwa mnapiga story za design hiyo. Baada ya hapo tunamuona Shana anaamua kwenda, anamwambia Femi, Tumalizie ile sehemu tulioishia. Femi anashangaa, tumalizie sehemu gani? Nilikwambia Femi, mi nakupenda. Sikiliza, mi nampenda rafiki yako. Huyo sio rafiki yangu, usiniambie mambo ya urafiki. Baada ya hapo alivyoona haeleweki, akaamua kutatua nguo. Uwi, ananibaka, ananibaka, huyu mwanaume ananibaka. Kurudi nyumbani, Shana akawa anasimulia, yaani huyo mwanaume amenibaka, amenibaka. Baada ya hapo mimi akaingia akasema, wewe mtu ni mwongo, huyu mwanaume hajawahi kukupenda, umekuwa ukimlazimisha toka mwanzo, hajawahi kukutaka. Na mimi niliona hivyo kwa sababu niliona wewe umeingilia mapenzi yangu. Mapenzi yako hawapi? Mimi sijawahi kukuchukulia mwanaume, huyu mwanaume hajawahi kukupenda. Baada ya hapo tunaona Shana akikubali kumaliza mwendo. Mtazamaji, na huu ndio mwisho wa recap yetu ya leo. Umeionaje? Kama umeielewa, naomba ulike recap hii ili tuweze kupata nguvu ya kutoa recap zijazo zaidi. Asanteni na kwaherini.